Ya, ebana, hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijolino Star Lens aka mtangazaji moja kama watangazaji mia. Na leo mara ya kwanza bwana, niliwahi kuwa na Masanduku tukapiga story kuhusiana na yeye kutoka DRC mpaka kaja akatimba hapa na tukapiga story nyingi kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya. Leo tena nimemleta kwako tupige naye story moja mbili tatu kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Ebana, mambo vipi?
Eba fresh inakuwaje?
Good za toka siku ile.
Ba nzuri, tunamshukuru Mungu.
Ebana, tuliona ukiwa location na bwana Elocho, na kwenye interview yetu ya kwanza tuliyofanya ulipokuwa umetoka Kongo, ulisema kwamba ni msanii ambaye ungewish kufanya naye kazi. Baada ya wewe kukutana naye na mkafanya kazi, ulijifeel kitu gani?
Ya, niliji feel fresh kwa sababu kwamba ni moja kati ya msanii ambaye nilitarajia kufanya naye kazi na God bless, nilifika na tukaonana, tukapanga tulichokipanga na tukafanya tulichokifanya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kazi ipo inapikwa, ipo jikoni. Kwa hiyo soon mashabiki wakae tayari wataiona.
Okay.
Yeah.
Na kwenye mlipokuwa location na kadri ulivyokuwa labda mmewahi kuonana au mkawa hamjawahi kuonana lakini mkawa mnawasiliana, ulivyomuona na alivyokuwa location, alikuwa ni mtu wa design gani kwa upande wako wewe na mtazamo wako?
Ya, alikuwa ni mtu ambaye yupo very simple sana, alafu ni mtu ambaye anapenda utani sana.
Okay.
Ya, nadhani yani kwamba kuna muda anataka userious wa kazi lakini utani ni mwingi kiasi kwamba tunapokuwa location ilikuwa ni full kuenjoy kwa sababu kwamba kila mmoja alikuwa akimchekesha mwenzie.
Okay.
Ya, kwa ni mtu ambaye yuko peace, ni mtu ambaye anataka utani sana, lakini pia ni mtu ambaye anataka kazi. Yaani kipaumbele chake kwanza ni kazi iendelee, yaani kazi iwe mbele.
Sawa. Okay.
Japokuwa tunataniana, lakini kwanza kazi, ni mtu ambaye anasimamia sana kazi.
Sawa. Kwa toka kipindi kile ambacho ulifika mpaka sasa, kama sijakosea ni miezi kama miwili au mitatu kama sijakosea. Vipi ukaribu wako na wasanii au wasanii walikupokeaje mpaka kufikia hatua hii hapa?
Ya, ukaribu wangu mimi na baadhi ya wasanii upo sawa, kwa wale ambao tunawasiliana, tunatembeleana, lakini kwa wale ambao wanajikuta wao ni masuperstar, ya ni kama hivyo tu, sababu wanasemaga kwamba funika kobe mwanadamu wapi apite.
Okay. Apite. Okay.
Ya, ila kwa baadhi yao tupo fresh, tunawasiliana, tunaongea na tunashirikiana kwenye mipango kazi.
Okay.
Ya, ipo hivyo.
Sawa. Baada ya hiyo kazi ambayo wewe ulikuwa una wish uifanye na ukapata hiyo opportunity, watu watarajie kitu gani kingine kutoka kwako?
Ya, watarajie vitu vingi vizuri kutoka kwangu, kwa maana wakati kazi ya Elocho inakuja tayari nilikuwa nina project ambayo naifanya, na sio tu project moja, zipo project nyingi.
Okay. Okay.
Ya, kwa hiyo wakati tunapika kazi ya Elocho na mimi pia napika kazi ambazo zinanihusu. Kwa hiyo mashabiki wakae mkao wa kula, kwa maana kazi ni nyingi zinakuja hivi karibuni.
Okay. Okay.
Kwa mimi tu atarajie kazi kama tatu hivi zipo njiani zinakuja, lakini ambayo pia nimefanya na Elocho pia ipo njiani inakuja. Kwa hiyo kazi ni nyingi, sitawachosha ila wataendelea kuenjoy.
Okay. Okay. As a director na tena kama actor, ni changamoto gani ambao wewe baada ya kuja kukaa hapa na kukaa na watu wa industry, changamoto gani ambazo wewe umeziona au umekumbana nazo kwenye industry ambao umekuta hapa kwetu?
Ya, changamoto zipo nyingi na ni za kawaida tu kwa sisi madirector, huwa tunazielewa zipo. Ya, changamoto za muda, wasanii kufika location hizo zinajulikana zipo. Ya, changamoto za msanii anafika location anataka kuendesha director.
Okay.
Just imagine mpo wasanii 10 anataka akifika aanze sini zake na sababu zake zinakuwa ni nyingi.
Okay.
Oh director, mimi hivi nina muda. Oh mke wangu hajaniona. Ah, anasahau kama pale amekuja kufanya kazi inabidi asubiri kazi, apewe sini bana, sini yako ndio imefika inabidi ushuti. Kwa hizo ni changamoto tunakuwa tumekumbana nazo sana location, lakini ni kitu cha kawaida tu kwa sima director.
Okay.
Japo ndio zinaumiza moyo kwa muda ule mpo kazini, lakini baada ya kazi tena unakuja kujifikiria, ah, ni hali tu ya kawaida inatokeaga.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana kwenye industry ya movie ambayo umekuta hapa kwetu Nyarugusu?
Ya, kitu ambacho kimenivutia sana ya ni ushirikiano wa wasanii.
Okay.
Ya, ushirikiano wa wasanii, pia wasanii wanakuwa wana kiu ya kazi. Kwa hiyo unapomwambia msanii kwamba bana tunaingia location, anakuwa na ile kiu ya kazi. Lakini japokuwa changamoto zikosagi, kuna wengine unaweza ukawafikia wakaambia bana tuna kazi tunatakiwa tufanye. Anaweza kukubalia ndio nitakuwepo director, lakini anapofika siku ya kazi hutomuona.
Okay.
Hizo pia ni changamoto zinakuwepo. Ya, na hizo huwa zinatusumbua sana.
Okay, sawa. Sasa Neno lolote kwa watu ambao ni wapenzi wa filamu wa industry yetu ambao tunafanya hapa nyumbani kwetu. Neno lolote kwao.
Ya neno lolote kwao kwamba nawapenda sana. Ya maana hakuna Masanduku bila wao.
Okay.
Kwa hiyo napongeza sana juhudi zao, napongeza sana upendo wao wanaozidi kutuonyesha na wazidi kufuatilia kazi zetu, kwa maana kuna vingi vizuri vinakuja. Kwa hiyo neno moja kwao, nawapenda sana.
Okay, nilikuwa napiga story na Masanduku aka Mkolosai. Usikose kusubscribe, like na comment. Pia usikose kubonyeza alama kengele ili kuweza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa Mozo Classic TV.